Simba Sports Club, maana yake wao ndio walikuwa wanapanga bana, huyu aendelee kutulia hapo, si tucheze, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo unaitazama kwa Kelvin Nashon Naftal, ni moja kati ya wachezaji pia, nazungumzia tena, alikuwa anawindwa pia hata kipindi cha nyuma, misimu iliyoisha miwili nyuma, misimu miwili iliyoisha nyuma pia vile vile ulikuwa unawatazama Young Africans nao walishawahi kupushi kuona kama wanaweza kupata huduma ya mtu kama Kelvin Nashon Naftal, lakini hawakuweka nguvu kubwa sana kwa Kelvin Nashon Naftal kwa sababu walikuwa na timu ambayo imesheheni viungo wenye uwezo wa hali ya juu zaidi. Lakini ukijaribu kutazama kwa sasa, tunazungumzia aina ya timu ambayo moja kwa moja ya Simba Sports Club wanaendelea kuitengeneza, aina ya timu ambayo moja kwa moja ya Simba Sports Club wanaendelea kuiboresha katika msimu wa 2026-27. Maana yake ukimjumuisha mtu kama Kelvin Nashon Naftal unasema ni kiungo ambaye mzao aliyekamilika zaidi. Maana yake hata kama asipokuwepo mtu kama Yusuf Ali, hata kama Kagoma akikosekanika, ukiwepo tu pale na Kelvin Nashon akisimama na Ibrahim Jaba, maana yake eneo la kiungo unakuwa na utulivu wa kutosha zaidi na ana uwezo wa kwenda kukupa vitu vingi sana ndani ya uwanja. Naeleweka sijui maskini ya Mungu au sieleweki kwenye hilo. Nipitie ujumbe kidogo pale mjini YouTube. Unaitwa Michael, nimeona ujumbe wako. Unaitwa Claudi Mamila na Guna. Haya bwana Safundi Saka anasema ila huyu anasema Ibrahim Doumbia anasema ni wa kawaida sana, tofauti yake ya kwa Mwangosi ni Ulaya, ila ngoja tumuone. Fadhila Muhamedi, haya bwana sawa. Anasema mbona hujasema Yanga? Hii si Simba. Yanga baadaye, Yanga nao wana mashine wamezishusha, tawaambia wala msogope. Moses Mshamu anasema kaka, anasema najua wewe ni mtu wa mpira, vipi kuhusu Shalulile na Feisal Salum Ilodili alipo Peter Shalulile mpaka ofa zake zilizokuwepo mezani kwake ziondoke. Yaani kama zikipotea zote ndo ataanza kuifikiria Simba Sports. Hilo jana nilizungumza vizuri tu usiku. Unaitwa Masuli Tosha anasema Semfuko vipi taarifa zake? Anasema idadi ya wachezaji wa kigeni mbona kama wamezidi? Siku nyingine wameondoka. Moses Mshana anasema kaka, najua wewe ni mtu wa mpira. Kuhusu Shalulile Ludimbo tulishalisema. Kuhusu Peter Shalulile hicho kitu tulisha kizungumza zaidi. Sasa nirudie tena, nirudie tena. Sawa bwana, nirudie tena. Bwana, Simba Sports Club wamemtambulisha Kelvin Nashon Naftali. Sawa, nirudie tena. Simba Sports Club wamemtambulisha Kelvin Nashon Naftali. Taarifa yao inasema hivi. Narudia kwa wale ambao labda ndo wameingia saa hizi. Taarifa ya Simba kwenye peji yao kupitia kwenye Simba app ile wameandika karibu Kelvin Nashon. Tumefanikiwa kuipata saini ya kiungo mkabaji Kelvin Nashon kutoka Pamba Jiji ya Mwanza kwa mkataba wa miaka 2. Sawa bwana, kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo huo ndio usajili ambao Simba Sports Club walioutambulisha muda huu kwa maana ya Kelvin Nashon Naftali. Sasa ukipiga mahesabu ukitazama katika wachezaji wa kizawa, maana yake hapa unaangalia katika wachezaji wa kizawa, maana yake moja kwa moja unasema kwa upande wa Simba Sports Club wamefanya nini? Wameweza kulamba, wamelamba dume kwa lugha nyepesi. Yaani ni kwamba wamefanikiwa kulamba dume. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia vile vile naamini ataenda kuisaidia zaidi Simba Sports Club. Kuna YouTube anaitwa Saintindi anasema majina expected Simba kusajiliwa. Ali Mpenda anasema nyimbo nyingi mwisho wa siku mnatufuja. Frenki Mtamu anasema tuko pamoja kaka kwa kutujuza habari nzuri. Haya bwana sawa. Unasema anaitwa Mnyamwezi anasema je, Kelvin ndo huyo aliyesema atatangazwa saa 7 mchana wa leo? Ndio huyu jamani. Bana, labda nirudie tena. Simba Sports Club mchezaji waliyemtangaza mchana huu. Narudia kwa herufi kubwa. Simba Sports Club mchezaji waliyemtangaza muda huu ni Kelvin Nashon huyu. Wamesema karibu Kelvin Nashon, tumefanikiwa kuipata saini ya kiungo mkabaji Kelvin Nashon kutoka Pamba Jiji ya Mwanza kwa mkataba wa miaka 2. Jamani. Kasheshe hii. Lakini pia vile vile bwana, nataka niwaekee pia sajili Simba wa wachezaji ambao wamewasajili.
Kwa wachezaji wa kizawa, idadi ujue Simba amesajili wachezaji wangapi wa kizawa na wachezaji wa kigeni, ili kila mtu aelewe.